Watani zako walikuwa wanamzomea sana uwanjani wakati anaenda kupiga penalty, na baada ya kuchukua ubingwa unaweza kuona kwenye page pale walipost picha ya kombe na Feisal na ujumbe ule wa taarab.
Ni washamba. Mashabiki wa Yanga Afrika ni washamba. Sio wenyewe tu washamba, ni washamba mpaka viongozi wao. Ndio maana mpaka leo hii mtoto ame move on, mtoto wa watu ka move on, bado anaendelea kumfuatafuata. Wewe unaona sisi tunamshambulia Mkude?
Hapana.
Kwa nini ujiulize? Mashabiki wa Yanga wamekosa weredi. Ni washabiki ambao wana roho mbaya, hawana utu, yani wana roho mbaya automatically. Yani si unaona wanazidi wanamfuatia Feisal kakosea nini? Ni mtoto wa watu amehudumu kwao kwa mafanikio makubwa, amewasaidia pakubwa. Leo kutoka kwao kwenda Yanga wana kitu cha ajabu. Mbona sisi Mkude hatumzomei wala tumfanyii chochote cha dhihaka? Kwa sababu sisi tunaishi kwenye misingi ya professionalism ya football. Leo utakuwa kwetu, kesho utakuwa haupo kwetu. Sasa leo hii Feisal juzi la kuzomewa pale uwanjani na mashabiki wa Yanga. Ni washabiki wa hovyo kabisa, mashabiki ambao hawajui mpira. Mashabiki wa nchi hii wa Yanga ni sio watu waja. Unajua Yanga ndo asili ya Yanga, ukorofi korofi. Unaelewa vizuri? Mashabiki wa Yanga ni wakorofi korofi, utata utata. Yaani ndo maisha yao ya hivyo. Unajua hata chanzo cha Simba na Yanga kutengana kipindi hicho ni shida, mashabiki watu wa Yanga walikuwa wanaonekana ni wakorofi. Walikuwa ni wakorofi, hawataki kuelewa, wabishi wabishi. Ndio maana wakaitwa wakajitenga, unaelewa, ikazaa Yanga, ikazaa Sunderland. Ndio historia. Kwa hiyo kumzomea Feisal ni ushamba na unapatakiwa ukemewe kwa hali ya juu. Mwenzao ana shine ndio MVP. Hii tuzo ya MVP ni ya kwake. Bodi ya ligi, tuzo ya MVP ni ya Feisal Abdalla Feitoto. Tumeona ambacho amekitoa. Kwa hiyo akimpa mtu mwingine kwa mapenzi yao kushinikizwa na uongozi wa timu nyingine, watakuwa wao ndio wametaka. Na tunajua Yanga pia wana tuzo zao zingine za michongo, wanasindikiza wao, pia wanatia pressure ili waweze kukamilisha furaha yao. Tunajuaga. So walitia pressure kwa Fiston Kalala yeye, ikabidi wampe kiatu pamoja yeye na Saido Ntibazonkiza. Lakini tuzo ilikuwa ni ya Saido msimu uliopita, haikuwa Mayele. Ile walitia pressure. Tunajua na hapa tena kutia pressure kule kwa watu wa tuzo ili mchezaji bora wampe mchezaji wao yule mwenye bleach kama la Pacome. Si unamjua? Alikosa penalty juzi. Mwenye mguu wa kushoto huyo huyo.
Mchezaji wa Spoga, mtazamaji wa Spoga Online bwana, tulikuwa na Dr. Mohamed Hamis. Bwana, tumalizie kabisa. Mwalimu wa Young Africans Miguel Gamondi amemaliza mkataba wake. Unafikiri kama ungepewa nafasi unaweza kuwashauri uongozi wa Simba wamvute kwenu kutokana na uwezo wake ambao ameuonyesha katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi ya ndani? Kwa maana sasa hivi tunaona yupo mwalimu Juma Mgunda ambaye anakaimu kama kocha mkuu. Vipi, ungependekeza mumchukue?
Kwanza yule Gamondi hawezi kumshinda kocha Mgunda. Kocha Mgunda ndio kocha pekee ambaye hajafungwa msimu huu, uongo?
Unakupanua vizuri. Mimi unanichanganya.
Kocha Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, kocha bora wa mwezi Mei, ndio kocha pekee ambaye hajafungwa mpaka amaliza ligi. Uongo? Si ni kweli? Kwa hiyo mimi ukiniambia Gamondi na Mgunda, hakuna na Mgunda. Alafu kingine ni kwamba kuna panateremka nyingi sana pale Salamanda Tower za jitihada za kumzuia Gamondi. Kawaambia mimi nasepa bana.
Kuna
Panda teremka nyingi nakupa za Cuba hizo. Kuna panda teremka nyingi, huyu anajua ndugu yako. Kuna panda teremka nyingi pale Salamanda Tower zinafanyika kumzuia Gamondi asiondoke.
Kwani anataka kuondoka?
Akashaambia mimi nasepa. Hujui?
Kwa unafurahi? Kwa nini unafurahi? Au kwa sababu aliwapa 7?
Kaka yake na jamaa hapa ana kazi ngumu ya kufanya ile mwamba. Mpaka dakika haja saini bado. Anamwambia mimi naondoka.
Kitu gani kinakwamisha kwa za Cuba ulizopata?
Za Cuba ni kwamba ametaka hela nyingine, aongezewe maslahi. Aongezewe mshahara uwe mkubwa, lakini pia conducive environment aiwekewe nzuri. Yes, mazingira mazeshi ya kuishi. Kwa ni maslahi tu. Kwa kama Yanga watafikia maslahi yao wanaweza kumbakisha.
Lakini hata Gamondi akiondoka, Young Africans wenyewe mashabiki wanaamini hakuna kitu ambacho kitaweza kubadilika kwa sababu aliondoka Professor Nabi, Baba Nabi, lakini akaja Gamondi. Wao wanasema akiondoka engineer labda ndio Yanga inaweza ikayumba.
Si hiyo tunasema ni level of thinking capacity. The level of thinking capacity from one person to another is different. Yaani mimi ninavyofikiria uwezo wangu na wewe tofauti.
Tupe different.
Tofauti yake ni kwamba kuna mtu afikiria hivyo, hapo ndo ukomo wake maarifa umefikia hapo. Lakini mimi nafikiria beyond. Unaona, kutazama ukuta, mimi naangalia nyuma ukuta kuna nini. Kwa hiyo wao ndo wanafikiria hivyo, lakini anaweza kaondoka Gamondi pia kwa kuna pengo likaonekana. Unaona, hata alipoondoka Nabi pengo lilikuwepo, isipokuwa uongozi umetumia nguvu kubwa kubakisha makombe yaliyopo. Si unajua?
Umetumia
nguvu kubwa kubakisha makombe yaliyopo.
Nguvu gani na wametumiaje?
Za nje ya uwanja, si unajua ziko nyingi.
Sasa ndio tupe, kuna watu hawaelewi, watazamaji pale wanaangalia.
Kuna mechi zimefutiwa kadi nyekundu mbili, Yanga ni saizi ni bingwa. Nzuri. Maana zile kadi zisingetoka. Vitu vingine tuviache. Bosi wao anadhamini mechi ligi sita, mechi nani timu 7. Kwa hiyo kabla mechi ya ligi kuu haijaanza tarehe 18 msimu ujao, tayari ana pointi 42 za bure.
Tumalize na hili. Mashabiki wengi walinipigia bwana kuniuliza Dr. Mohamed Hamisi, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi ambao wanamwamini kabisa bwana. Inasemekana kwamba aliwekwa rumande. Wewe mwenyewe uko hapo unaweza kuwajibu pale.
Bana, tukutane msimu ujao wa 2024-25, timu msimu ujao ambao utakuwa ni mkubwa na msimu ambao tunatarajia.
Chama yupo, Chama hayupo. Chama in, Chama out.
Chama bado swala lake sekeseke, bosi naona kama hajamuelewa. Kwa hiyo inawezekana tusiwe naye au tukawa naye kwa sababu bado
Katika ripoti ambayo umewahi kuripoti, Chama umeripoti zaidi ya mara 9. Mara umeshamuuza umempeleka Yanga, mara umemrudisha, mara Chama yuko wapi?
mara ya kwanza sikia. Mara ya kwanza. Nisikize.
Yaani Chama ushamsajili Yanga mara 4.
Nisikize.
Umemrudisha Simba mara 3.
Nakupa hivi.
Za Cuba vipi?
Nakupa hivi. Mara ya kwanza Chama ilikuwa ende Yanga. Umeelewa vizuri?
Si ulishasema amemalizana deal done.
Alisaini mkataba wa awali na Yanga. Hiyo ndio kweli. Mkataba wa awali haimaanishi kwamba tu tayari.
Sasa mbona ulimpeleka moja kwa moja?
Lakini mara ya pili bosi wetu akataka kubakisha Simba.
Akauchana mkataba.
Lakini amekuja tajiri mwenyewe anasema mumwachie aende.
Kwa jina lako.
Mimi nani Simba?
Kwa hiyo sasa hivi cha mwisho tunaondoka nini Chama? Yaani tunachoondoka nacho kwenye za Cuba.
Bado ina utata sana Chama.
Na kuomba uache kuripoti tukio la Chama. Naomba uache kuripoti tukio la Chama kwa sababu umesema halina uhakika za Cuba.
Na labda nikwambie kitu, peji sahihi ambayo itakuja kuripoti tukio la Chama ni page ya Dr. Mohamed Hamis pale Instagram. Hakuna page zaidi ya hiyo. Swala la usajili kwa hivyo. Tunamuona hata Kylian Mbappe, Fabrizio ambaye akiripoti, alipoti saizi mazungumzo yanaendelea. Maybe.
Yeye hakumsajili, wewe ulishasema deal done, ameshamalizika na watamtambulisha, ukasema wataenda kumpeleka kwenye jengo kubwa posta mpaka utambulisho wake ukaweka.
Kwani jana amesema ndio ilikuwa na mabango yametengenezwa pale Magomeni. Mimi najua. Nataka nikutumie baadaye ile one view. Ukiangalia tunaangalia inafutika. Nitakutumia kwenye WhatsApp ile one view. Uione mpaka mabango yashaandaliwa. Lakini bado
Kwa hiyo wameachana sasa hivi.
hawajaachana. Chama ameondoka jana kuelekea Zambia national team. Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea ambapo nimekuwa mimi Dr. Mohamed Hamis Mzee za Cuba kwenye Dr. Mohamed Hamis pale Instagram ndio mtu pekee ambaye nitakuletea habari ya Chama kamili.
Ya viongozi kuwa na tabia ya kuweza kuingilia majukumu. Wewe ni mtaalamu, unaweza ukawa labda wa afya, ukajaribu labda kushauri huyu mtu apate hivi na hivi, lakini watu huenda wakawa wanakubishia. Nadhani naweza ka-apply hapa technical director katika vilabu vyetu na kuweza kufanya yale majukumu, kwa sababu tunaona kulikuwa na scout ambaye ana kwa ajili ya kunani vipaji na amesema kabisa aliweza kupendekeza mapendekezo baadhi ya wachezaji, tunaona kama wakina Pacome, lakini ambao wakina Max, lakini hawajaweza kusajiliwa.
Sasa unapozungumzia modern football, modern world football, lazima wataalamu kama hawa uishi nao au ufanye nao kazi. There's no exceptional. Unaelewa vizuri? Unapozungumzia dunia sasa ya mpira wa miguu unavyotaka, mahitaji ya dunia na sayansi ambayo tunayo, mtu kama technical director ni mtu ambaye hakwepeki. Mamelodi wanaye, Wydad wanao, watu wote unaona wanao watu. Kwa hiyo klabu ya Simba pamoja na hiyo misingi labda kwa mfano ilikuwepo kwa nyuma, natakiwa tuhame kutoka huko kwenye hiyo misingi, tuje kwenye misingi ya usasa uendeshaji wa klabu. Tuajiri wataalamu na tuwaamini wataalamu. Unanielewa vizuri? Huyu technical director kazi yake kubwa ni kubwa, recruitment ya wachezaji anafanya yeye, kujua bana sasa hivi Sadede kiwango chake hakipandi, negotiation za contract, mikataba imeisha, ku negotiate. Huyu technical director ndo kazi yake anatakiwa kufanya ili kuisaidia klabu kupata wachezaji sahihi kwa mahitaji sahihi, kuliko kusajili tunavyosajili na wachezaji wengi wakawa ni unproductive players, wanaishia kwenye benchi tu na hawasajiliwi. Hapo tutaanza kuchonganisha uongozi na mashabiki kama sisi, kwa sababu tutauliza fulani mbona hachezi na amesajiliwa. Lakini akiwepo technical director atakusaidia kuleta watu sahihi ambao watatumika na klabu, ambao hawataishia benchi tu kuwaona au kuvaa viatu tu. Kwa hiyo watakuja watu sahihi ambao pia itakuepusha klabu kupoteza gharama nyingi sana za kuvunja mikataba wa wachezaji ambao ni useless, lakini pia kuondoa sintofahamu kwa mashabiki wa mchezo huu wa mpira wa miguu.
Mtazamaji, tupo na Dr. Mohamed Hamis. Bwana, mimi nataka uniambie katika msimu huu, msimu umemalizika wa ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano mengine. Ukienda Young Africans, Azam wana uhakika kutoa mchezaji ambaye ataingia kwenye kikosi bora, lakini pia kuchukua tuzo mbalimbali. Nataka uniambie mchezaji kutoka Simba Sports Club, kwa sababu mashabiki wa Young Africans wameniambia hakuna mchezaji yoyote kwenye msimu huu Wa Simba anaweza kuchukua tuzo au kuingia kwenye kikosi bora kutokana na performance ya timu nyingine. Wewe unaamini katika hilo?
Asiamini. Sasa tunajua kila mtu ana maarifa yake.
Ndio, niambie wachezaji ambao wanaweza kuchukua tuzo labda ya labda kiungo bora au beki bora.
Level of thinking capacity ya klabu ya mwanadamu inatofautiana baina ya mtu mmoja na mtu. Huo ndio uelewa wao umefikia hapo. Lakini mimi uelewa wangu mimi naonao kwa akili zangu ndogo ni kwamba Simba tunao wachezaji ambao wanaweza kaingia kwenye kugombania tuzo. Mmoja wapo ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Umeona hata Soka Zone pia wametoa wachezaji wanaogombania fullback namba 3 Afrika. Mohamed Hussein yupo na Almaruru kutoka Al Ahly. Kwa hiyo ameingia kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye ni mzuri na amekuwa na msimu bora sana msimu huu. Kwa hiyo binafsi Mohamed Hussein anaweza kaingia kwenye kikosi bora cha msimu na hata kwenye tuzo za beki bora anaweza pia kawepo. Lakini
Mashabiki wa Yanga msikilize vizuri dokta hapo. Wa kwanza ni Mohamed Hussein Shabalala, naamini anaingia kwenye kikosi bora cha msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ya NBC 2023 2024 na akitolewa kama mchezaji
kama beki bora kwa hiyo anawania.
anaowania
Kwa hiyo mchezaji mwingine pamoja na kwamba anaondoka ndani ya klabu ya Simba, Saido Ntibazonkiza ana goli 10, si ndio? Ana assist ngapi?
Assist sikumbuki.
Ana assist kama 5 hivi kama sio 6.
Sasa hapo ndo alikuwa waliniambia ndo pazito. Saido anacheza na kina nani? Yaani katika eneo ambalo anacheza Saido unamkuta Fei, unamkuta Aziz Ki. Anaweza akapenya hapo?
Yaani ni hivi. Si kiungo bora. Saido pia ataanza kuingia kwenye kinyang'anyiro sababu ana goli 10, ana assist 6, maana yake amekuwa involved kwenye magoli 16.
Kwenye kinyang'anyiro atakuwepo.
Kwa hiyo kinyang'anyiro atakuwepo. Kuwepo tu kuna kinyang'anyiro maana yake kuna kitu umekionyesha kwenye msimu. Sio point. Ndio kwa level of thinking capacity ya watu tofautiana. Lakini mchezaji mwingine ambaye anaweza kaingia kwenye kugombania ni golikipa bora Ayubu Lakred. Pamoja na kwamba Ley Matampi ana clean sheet nyingi, anaifuatia Didier Diarra, anaifuata nani? Si Ayubu Lakred. Kwa hiyo anaweza kaingia kwenye kugombania kinyang'anyiro cha kipa bora. Kwa hiyo yumo mchezaji ngapi? Watatu. Sio nzuri.
Kuingia sasa sio tabu.
Kuingia sio tabu.
Tabu kuchukua.
Tabu kuchukua. Lakini kuingia tu wengi. Lakini pia nimzungumzie Fabrice Luamba Ngoma. Watu ubaya, watu wengi ambao hawajui mpira wanazungumzia sana takwimu. Fabrice Luamba Ngoma anaweza kawa na takwimu za namba ya kufunga magoli labda na assist, lakini akawa ni kiungo bora wa msimu
kwenye ligi msimu huu.
Hii. Fabrice Luamba Ngoma, angalia mambo ambayo amecheza, work rate, complete passes, yani na vitu vingi unavitizama nje ya kufunga goli na nje ya assist. Rodri kwa mfano alikuwa kiungo bora msimu uliopita Uingereza pale. Alikuwa na magoli mangapi? Hakuwa na magoli. Hao unazungumzia wewe. Alikuwa na assist ngapi? Hakuwa na maassist hayo. Unanielewa? Nini unachokiangalia Uingereza kupitia kamati yao ya tuzo na bodi yao ya ligi, kile ambacho amekifanya kwenye uwanjani. Amehusika kwa asilimia ngapi kuibeba timu mabegani?
Na hata hichi kigezo hii kilimnyima Aucho msimu uliopita, watu wengi wakiamini, lakini kwa sababu ya idadi ya namba hawaangalii namna.
Nakwambia Bongo hapa tutaangalia vitu hivi vyepesi vyepesi, ndio maana
Kwa hiyo kwa haraka haraka ukitaka useme msimu huu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tuzo ya kiungo bora, wewe Dr. Hamisi ungempa
Fabrice Luamba Ngoma kutoka Simba. Fabrice Luamba Ngoma
kiungo bora wa msimu.
Mchezaji bora ningempa Feisal Salum Abdallah, Fei Toto,
Mchezaji bora wa ligi maana MVP.
wa ligi MVP. Yani Feisal ana deserve kuwa MVP wa ligi.
Mbele ya Aziz.
Na mimi ni mmoja wapo kama hivi zile kula hazina, kwa sababu tu hazinaga kula zile tuzo. Lakini angekuwa kuna kula kupiga kula, mimi ningempigia kula Feisal Salum. Feisal deserve kuwa mchezaji bora wa nchi hii kwa msimu ambao ameonyesha 2023-2024. Amekuwa msimu bora, ni msimu wake wa kwanza Azam, na kwa mara ya kwanza kwenye historia au kwa mara ya pili kwenye historia anaipeleka Azam CAF Champions League baada ya mwaka 2013 kuwa bingwa nchi ya Azam, wanapelekwa mara nyingine na sasa Feisal kwenye CAF Champions League. Ni kwa sababu ya magoli yake na assist zake ambazo amefanya, ameassist leo Azam anakwenda ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya miaka 10.